MCL Digital.
Kwanza tuboreshe kilimo ili tupunguze umaskini wa wakulima, na hasa wakulima wadogo wadogo, kwa sababu ukiboresha kilimo kikawa kilimo cha tija, mkulima yule atajiondoa kwenye umaskini. Kwa bahati mbaya, pamoja na jitihada zote za serikali kuanzia wakati wa uhuru mpaka sasa, hatujafanikiwa kuweza kufanya kilimo kiwe kwa tija kwa mkulima, hasa mkulima mdogo mdogo. Na naibu waziri amesema kwamba kilimo hakina tija, gharama kwa mkulima ni kubwa sana na bei haitabiriki. Kwa hiyo anajikuta anatumia nguvu nyingi, anatumia fedha nyingi, lakini mazao yale hayamletei tija, anabaki maskini. Nadhani wiki iliyopita nilisoma mahali mtakwimu mkuu anasema umaskini
Sasa wakati ule 20 haya mnayoyaona ilikuwa ni kutokana na mchango wa fedha iliyopatikana kutoka China na makundi ya Wachina. Balozi wa Japani nao ukaamua hivyo hivyo, wao wakaamua kindergarten, vyoo na vitu vingine. Tumekajenga jenga kale, tumefika tulipofika. Mkandarasi akasema bwana, kwa sababu fedha zile walipitisha halmashauri ya Mlele. Kandarasi akasema bwana, mimi nawadai wale vihela vingi tu, sasa hawajanipa ila hadithi ikawa ndefu. Tunapiga simu, wewe mkurugenzi wa Mlele, una vihela vyetu huko? Bado tunajikusanya kusanya, tukishapata mapato ya ndani hivi basi tutajitahidi. Mpaka leo Mzee Warioba anajua, nikisema mpaka leo anajua tu. Kwa hiyo tukasema haina shida, tutafika tu mwisho wa safari. Kwa hiyo ndio wakati ule wakasema sasa, kwa sababu tuna kampuni inajenga barabara kutoka Namanyere mpaka Kibaoni, hawa watajenga hayo madarasa na hiyo administration block. Kwa hiyo wamefanya hiyo kazi mpaka tulipofika, na mimi naomba niwashukuru sana serikali ya watu wa China, lakini hasa balozi wa wakati ule na baadaye aliyefuata, kwa kuwa ameendelea kutusupport kwa kiasi kikubwa sana. Nasema hili kwa dhati kwa sababu pengine nisingepata ile kick ya mwanzoni ingekuwa hali ngumu sana. Kwa hiyo tumefanya hii kazi mpaka mnavyoiona, lakini nikapata marafiki wa kweli wengine wengi tu. Moja, Mamlaka ya Elimu Tanzania, wao walitoa mchango nadhani wa shilingi 450,000. Kwa 400,000 ndio nafikiri. National Housing wao walisema sisi tutajenga majengo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, naomba niseme mzee wetu, tunakushukuru sana sana, na tumepokea majengo haya kwa mikono miwili, na tunakuhakikishia serikali itahakikisha kwamba ndoto zako za kuona kwamba Wanakatavi, Wanakibaoni na wakulima kwa ujumla, ambaye wewe unawakilisha kwa jina lako maarufu kama mtoto wa mkulima, wanatendewa haki kwa kuwa na chuo ambacho kitatoa mafunzo bora na kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta ya kilimo kwa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanafanya kilimo chenye tija kutokana na mafunzo mazuri ambayo watayapata. Na niwaambie ndugu zangu wa Kibaoni, hamjapoteza chochote. Najua wengine mlikuwa labda kama mnatamani iwe shule ya msingi, sekondari, lakini kwa kuweka chuo kikuu cha kilimo mtakwenda kupata manufaa makubwa zaidi. Kwanza manufaa ya kitaaluma, lakini hata na manufaa ya kiuchumi. Nadhani hata leo pia wandugu zangu wajasiriamali wameonjaonja visenti kutoka sehemu tofauti. Tumeona ugeni uliokuja hapa. Sasa chuo kitakapoanza kiuchumi pia mtapata watu wengi na mambo yatakwenda kuwa mazuri kabisa.
Subscribe MCL Digital.